Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Hapa nilipo nipo katika eneo la Kisauni, na kwenye sehemu hii mnavyoiona ni sehemu ya kazi, ingawa baadhi yenu mtaona labda tuko kwenye rumu hapa, labda tujitayarisha kulala, kuna neti na nini, lakini la, hapa ni kazini. Jambo ambalo limempelekea ndugu yetu ambaye ndiye mwenye mahali hapa, yani atulete mahali hapa, jambo lililosababisha yeye atulete hapa ni kule kuwa eneo hili la Kisauni ni moja katika maeneo ambayo imekosekana amani, hakuna amani katika eneo kama hili. Ndugu yetu kama huyu ambaye ni Saidi Abdalla akaamua kufungua kiwanda ambacho kina uwezo wa kuweza kuwatukua vijana kama hawa mitaani na kuwaandika kazi, lakini la kusikitisha ni kuwa ameweza kukosa uwezo wa kuweza kuwaandika vijana kama hawa. Kwa ajili hiyo akaamua yeye awaombe ndugu zangu watazamaji mkopo wa 120,000 ili aweze kuendeleza kiwanda kama hiki na iwe ni sababu ya kuweza kuwaandika vijana kama hawa wawe ndani ya kazi, wasipate sababu ya kwenda kupiga watu vipanga wala kufanya nini. Nafikiri tunaelewa hii ni Kisauni. Kisauni Likoni ni katika maeneo ambayo yako mbele katika uhalifu, na uhalifu huo sana sana hufanywa na vijana eji kama hii, lakini alhamdulillah kama unavyowaona hawa wako tayari kufanya kazi, na kazi kama nilivyowaambia ndugu yetu ndiye anayeisimamia hiyo kazi, isipokuwa tu capital ama uwezo wa kuendeleza kazi kama hii ndio imemfanya yeye astop. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji kwa unyenyekevu, na waomba mimi kama Abu Shuraim nawaambia, hebu tulijaribuni jambo kama hili la kuwakopesha vijana wetu. Sisi kama AQ with Youth tuliwasaidia vijana wengi katika upande wa biashara, takriban vijana 30 na kina mama takriban 10 na, lakini kusema ukweli katika kipindi kama kile ni mwanzo mwanzo, na wale wafadhili walikuwa wakituma pesa yao kama ile, ilikuwa malengo yao ni kuwasaidia tu yani vijana na kina mama ili yani waendeshe biashara zao. Kwa hivyo ilikuwa hatuwapi kama mkopo. Wengi wao wamefanikiwa katika biashara, lakini hatuwezi kwenda kuwaambia watupe ile mali tuweze kuwakopesha vijana wengine. Ndipo nikaonelea katika project hii ambayo kwamba tutakuanzisha hivi sasa ya kuwasaidia vijana wetu katika biashara iwe ni mkopo. Yeye akisha kuchukua mambo yakiwa mazuri, kila baada ya mwezi tutaagana mimi na yeye alipe kiasi gani, alafu pesa hii hii iweze kusaidia na vijana wengine ili tuweze kupunguza huu uhalifu.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukutana mahali kama hapa na kukutana na ndugu yetu. Letu kubwa sisi ni kama kikundi, ni kampuni ambayo kwamba tumerejista Muhashamu Enterprises. Kazi yetu sisi tunauza siki, tunatengeneza siki, tunatengeneza marashi, tunatengeneza rose water, tunatengeneza vinegar, food color, mpaka sabuni na tomato sauce zote tunauza. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, wakati wa corona ulipoingia, sisi tulikosa hata shilingi ya kununulia material. Kwa hivyo tunaomba kwa wafadhili na ndugu zangu wote, mimi nimewachukua sasa hii kazi tukaona karibu miezi 6. Lakini kwa sasa hivi hakuna jambo lolote ambalo kwamba tunaweza kufanya. Mwisho mpaka chupa inatushinda kununua. Kwa hivyo tunaomba wahisani watusaidie ili hawa watoto nao wapate kutoka, wasiketi kufanya uhalifu. Wala mimi nimejitolea peke yangu na nimejitolea na elimu yangu, lakini uwezo ndo hatuna. Kwa hivyo tumeshikana ili tuwaomba Waislamu, wasiokuwa Waislamu wote wakisikia klipu hii watusaidie ili tuendelee na kazi. Shukran.
Kwa majina naitwa Abdurazak na tumekuwa tukifanya hii kazi na ndugu yetu Said hapa, na alhamdulillah tunashukuru. Tulipoanza kazi ilikuwa imeanza vizuri, na alhamdulillah tumeona manufaa mengi, kwa sababu at least tunapata pato la riski la kujikimu na familia kila siku nyumbani, mahitaji yale ya dharura ya hapa na pale, kulipa nyumba, alhamdulillah la kule hali. Badala ya kukaa mabarazani na kufanya yasiokuwa, tumekataa.
Na tumekaa, ndugu yetu akatuvuta kando, akatueleza hii biashara na hii kazi, akatufundisha, akatuchukua kilillahi, na tumshukuru sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na umri mrefu, amen. Kwa hivyo mimi nazungumza kwa niaba pia ya ndugu zangu hawa ambao tumekuwa tukifanya nao kazi. Kwa sasa hivi Kenya hali kila mtu yajua vile ilivyo, na kusema kweli kama si huyu ndugu yetu na nguvu zake tungekuwa pengine tushaingia kwa mambo yasiyokuwa, lakini kwa sababu ya kutuongelesha na kutulekeza na kutuweka kwenye mahali ambapo ni sawa, alhamdulillah tumekuwa akili tumezitoa kwenye fikra kama hizo na tumeziweka kwa fikra za kazi. Kwa hivyo tunawaomba kwa ndugu zetu Waislamu na hata pia wasio Waislamu, ufadhili ndo tumekosa. Kwa hivyo biidhnillah, ikiwa mnasikia hii clip, tunaomba usaidizi wenu na Mwenyezi Mungu inshallah atawabariki na atatustiri sote biidhnillah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali. Mimi ni mmoja wa salesman katika hii group yetu. Tuko wengi, baadhi yao kuna watu wa production. So kitu ambacho kimetuzuia sisi ni kutokana na yale ndugu zetu hapa wametoka kuwaelezea. So siwezi elezea mingi zaidi, ni ile tulikuwa tunawaomba kama mna uwezo wote mtusaidie tuweze kurudisha biashara yetu iweze kuendelea, na vijana pia wapate nafasi za kazi vizuri, na ili tupate pia kuongezea na wengine ambao hawapo, tuwatoe vibarazani tupate kuweka katika shughuli za kazi. Maana Kisauni yetu hii ni mnaitambua, vijana wanaharibu haribu kila mahali, lakini tunajaribu tuwe kati ya wale ambao tutawaonyesha mfano kuwa tumeondoka upande huo, kuna mwelekeo ambao tunaweza enda nao. So sisi tuko tunaomba watu wa production tupate kazi, watu wa salesman pia tupate kazi. Asante.
Na kariri tena nikisema ndugu zangu watazamaji, kwa sababu ya shilingi yako moja na shilingi yangu ambayo itaweza kuifikisha hiyo 120,000 itakuwa ni sababu ya kuweza kuwasimamia kazi vijana takriban 20. Hawa ni baadhi yao.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.